Mfupa peke yake huwezi kusema huu ni sehemu za siri. Kilichokamatwa ni nyama ya sehemu za siri za mwanamke ambayo imekaushwa.
Jeshi la Polisi mkoani Kagera linawashikilia watu wawili wanaume, Kelvin Piason Mdolo miaka 42 mkazi wa Mbozi mkoani Songwe, mganga wa kienyeji, na Ramadhani Seme Mlomo miaka 64 Mnyamwanga, mfanyakazi katika chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya Viwawa wilaya ya Mbozi mkoani Songwe kwa tuhuma za kupatikana na viungo vidhaniwavyo vya binadamu.
Mnamo tarehe 27 Januari 2025 majira ya jioni katika manispaa ya Bukoba mkoa wa Kagera, Kelvin Piason Mdolo alikamatwa katika nyumba ya kulala wageni iliyoko Kibeta akiwa na viungo vilivyodhaniwa kuwa ni vya binadamu, ambapo alikamatwa na mfupa mmoja wa taya la binadamu, kipande cha moyo wa binadamu, kipande cha sehemu za siri za mwanamke, kipande cha kondo la nyuma la tumbo la uzazi la mwanamke. Lakini pia mtuhumiwa huyu alikamatwa na vitu vingine ambavyo ni vipande viwili vya ngozi iliyokaushwa idhaniwayo kuwa ni ngozi ya nyoka aina ya chatu, ngozi moja ya nyoka wa kawaida, pembe mbili za mnyama wa porini, vipande vitatu vya mifupa ambavyo bado haikubainika mara moja kama ilikuwa ni mifupa ya binadamu au mnyama gani.
Kamanda Chatanda amesema kuwa baada ya mahojiano na mtuhumiwa alimtaja Ramadhani Seme Mlomo kuwa ndiye aliyempatia viungo hivyo huko Mbozi mkoani Songwe.
Au vitu hivyo alivyokamatwa navyo alipewa na mtu mmoja aliyemtaja kwa jina la Landa Niseme Mlomo kuwa ndiye aliyempatia viungo hivyo huko Mbozi mkoani Songwe. Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba huyu Landa ni mhudumu katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya Vwawa iliyoko wilayani Mbozi mkoani Songwe. Basi taratibu za kumkamata London kule mkoani Songwe zilifanyika, akakamatwa na akaletwa hapa tayari kwa hatua sahihi za kisheria. Uchunguzi unaendelea ili kubaini nani hasa wako kwenye mtandao huu, kwa sababu kama kweli alipewa na huyu, alipewa akafanyie nini? Je, huyu mtu wa mochwari ameshatoa viungo kutoka kwenye miili ya watu waliohifadhiwa kwenye chumba hicho kwenye maiti ngapi, na wangapi ni wateja wake wakuu? Lakini huyu bwana Paison alijuaje kama akija Kagera na viungo hivyo atapata wateja?
Jambo FM ikalazimika kumtafuta katibu wa chama cha waganga wa tiba asili mkoani Kagera, Didas Ngemela, ili kujua ni kwa jinsi gani wanaathirika na wapiga ramli chonganishi.
Taratibu za waganga wa kupiga ramli chonganishi wanajaribu kutuathiri kwa 80% kwa sababu waganga wa ramli chonganishi ni wale ambao wanasababisha au wanaleta visababishi vya mauaji ya albino au kuchinja, kukata wanawake uke, kufanya nini, kukata matiti au kuleta tabia mbalimbali ambazo ni hoja ambazo hazimo katika tiba asili. Mimi kama katibu wa chama cha shirikisho la vyama kwa muungano wa vyama, ninatoa wito katika serikali ya Tanzania kukubali kushirikiana na vyama kutusaidia tuweze kubaini wale wanaosababisha kupiga ramli chonganishi na kusababisha kuleta visababishi vya mauaji katika nchi yetu ya Tanzania.
Aidha, Kamanda Chatanda ametoa onyo kali kwa watu wote wanaojihusisha na shughuli za uganga wa jadi bila kuwa na kibali kuacha mara moja, kwani wakibainika hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Sasa kusudio letu ni kufumua huu mtandao mzima, sababu leo hawa Wamepata kwa mhudumu wa chumba cha maiti. Kesho wakikosa kutoka kwa mhudumu wa chumba cha maiti, watamuua mwanadamu ambaye ni mzima au wataenda kufukua makaburi. Sasa ili kuondokana na hili, basi lazima tuhakikishe kwamba tunaubomoa kabisa mtandao mzima ambao nani washiriki, nani wateja.
Claver Christian, Jambo la Leo, Bukoba, Kagera.